Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninaanza kumshukuru Mungu kwa uhai na uzima, namshukuru Mungu kwa kibali na neema. Mungu amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu pamoja na familia yangu. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Nikienda ubatizo mimi sikujua niko katika hii hali and yo nikakaa like 2 weeks 3 na nikaenda OC nikajigundua niko katika hii hali. Yes, ile hali ya wanawake mnaelewa. And sasa hivi vile niko yo mambo ni magumu. Naona jana nilikuwa OC cause I had emergency, nilikuwa nimefanya kazi nyingi na sikujua inaweza niletea shida. Ndio sasa hivi nimejua kwa hali niliyo katika sasa hivi sifai kufanya kazi nzito sana. Na to make matters worse, kukula, siwezi hata kula saa hii ugali, nyama ya aina yoyote, fruits, mamboga ya majani, yani siwezi kula maji ya kunywa at room temperature, ya room temperature, like yale moto kidogo ama yale tu ya kawaida siwezi. Maji yenye natumia ni haya, maji ya donge. Hiyo ndio maji yenye nataka tu ninywe. Natapika, nasikia kichefuchefu, natema mate kabisa. So hata kazi ya Mungu yenyewe saa hii ni changamoto kufanya, lakini hivyo hivyo nitajisukuma nifanye kwanza. Kutapika imekuwa throughout. Sweets zangu ndio hizi. Nimepata super, yani ikinituma tu kwa kitu yoyote naenda super, natoka nje. Yani saa hii naweza geuka tu nikakataa hizi sweets, nikakataa hizi sweets, nikatoka tena kwenda kutafuta kitu kingine. So you see, natumia pesa nyingi, alafu pia ina drain mentally. Lakini najua Mungu atanisaidia bado. Dawa ndio hizi za kuzuia at least kutapika. Unaweka chini ya ulimi eti kamoja asubuhi na jioni, twice per day. No, twice in a day. That is the correct English. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atanibeba. God will carry me through this situation. Nitaenda, nitafika mwisho na nitamshukuru Mungu. Niko covered by the blood of Jesus. Hakuna chochote kitanifanyikia. Mtu anaweza sema, oh, mtumishi, mbona unasema nini nini? I'm covered with the blood of Jesus. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo wala Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hizi angalia, pilipili tupu zinaitwa Kenya Jevda. Ndio hizo, sijui kama jina linaonekana. Kenya Chevda. Yeah. Kenya Chevda. So hii ndio pia nakula, iko na pilipili, kuna tunjugu ndani na hizi vitu zingine hizi kama hizi. Sijui kama mtaona kama hizi. Yes. We napitia. After some times nitataka kitu kingine, hata haitaisha wanawa. Nitataka kitu tofauti sana na hizi zenye nimejaza kwa nyumba, tena niende nifate. Mimi sipiki, sikaribii moto, hata it has been days. Sikaribii moto, sitaki kitunguu, sitaki anything. Maziwa mala ndio haya. Yes. Napitia. Yaani hata kubrush meno ukijaribu tu, oh, unataka kutoa kila kitu. Na kutema. Nawaambia huwa natapika mpaka nakaa huko kwa washroom, kwa choo. Natapika mpaka nakaa tu kule kule. Sitaki kulala kwa sababu nikilala ndio sasa nakuwa weak kabisa. Afadhali hata nitembee tu, afadhali hata nifanye tu vitu vingine, but sasa nikibaki kwa kitanda, yo, very tough. Yes. Mzidi kuniombea, alafu pia kama uko na pesa kidogo unitumie ninunue donge. Ninunue donge. Si huwa nawasaidia pia sometimes. Pia mnisaidie kwa hii hali, Mungu atawatumia mnisaidie. Nanunua tu donge, nataka donge, ama kama mtu anauza hizi aniletee tu direct.
Alafu pia kama maziwa mala mtu anaweza ninunulia ama aniletee, mniletee tu. Alafu Kenyan chevda kama mtu anauza ama ako nazo, mniletee tu, kwa sababu hizi vyakula mi najua appetite ya hapa itaisha leo. Naona nikimalizana tu nazo leo, sitaki tena. Yeah. But hii I think nita maintain maziwa mala yenye haina sukari. Alafu pia hizi sweets nita maintain kwa sababu mate yanajaa kwa mdomo na nataka kutapika kila mara, so zinanisaidia at least kulimit ama kufunga funga excessive production. Inafunga, inazuia hizi nikitumia zinazuia excessive production of saliva. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho nataka ni avocado, lakini avocado huku Kenya zimeisha. Nimetembea kwa vibanda, nimetembea kote, lakini sijapata avocado. So mzidi kunikumbuka and literally katika hali hii yaki nichangieni ka kitu niweze kununua tu vitu. I know Mungu atawabariki mkinisaidia tu, like oh, niko sure Mungu atawafungulia milango ya fedha na dhahabu. Yes, atawasaidia pia. Kwa sababu we is tough. Siwezi kaa hata na shilingi, maana nataka hiki na hiki kikinishinda nataka kile kingine, hiki kikinishinda nataka kile kingine. Yo, alafu msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zangu. Na Mungu atawabariki, maana mkifanya hivyo at least mnanisaidia kugrow na pia mnanipa morale ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.